Kwamba somo hili limehusishwa sana na watu ambao ni wachochole, wale watu wa madongo poromoka.
Naam.
Sasa ndio maana unajua mtu anajivunia sana anapotumia lugha ya Kiingereza kuliko somo lugha ya Kiswahili.
Naam.
Na sasa mitazamo ile ndio imechukuliwa katika vyuo vikuu navyo kwamba huyu mtu anafundisha somo la Kiswahili tu, huyu si hawezi, ile haitoshi chochote.
Naam. Naam. Naam.
Sasa ndio sasa wakafanya namna gani? Sasa unajumuisha na somo lingine, aidha somo la dini ama somo la historia na masomo mengine mengi tu, lakini wale ambao ni Waingereza wanachukua tu somo moja.
Naam.
Huo ni mtazamo ule ambao umekuwepo na vile ambavyo watu wanauchukulia kwamba somo ile Kiswahili ni wachochole. Hata waleo bado watu hawajaamini.
Naam.
Ndio maana sasa unajua unapotumia lugha ya Kiswahili unasema kila hata mama mboga anatumia lugha ya Kiswahili bila kutanzua kwamba Kiswahili si Kiswahili tu, Kiswahili sanifu, lahaja ya Kiunguja ambayo kwa wengi hawana kabisa.
Naam. Naam. Aha.
Kwa hivyo kitu ambacho kipo ni kwamba ni mtazamo finyu, alafu na sera madhubuti haipo kabisa katika nchi ya Kenya ya kukithamini Kiswahili ama kukienzi Kiswahili.
Aha.